Kwa majina naitwa Dr. Saumu Kumbisage, ni mkuu wa idara ya huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe katika wilaya ya Kyela. Idara ya afya wilaya ya Kyela tuna mkutano wa mwaka wa idara ambao mkutano huu utaelezea utekelezaji wa mwaka 2024 25 katika idara ya afya katika nyanja zote. Kwa hiyo mkutano huu washiriki wetu ni wafawidhi wote wa vituo vya kutolea huduma za afya katika wilaya ya Kyela, lakini watendaji kata wote katika wilaya ya Kyela, kamati ya usalama ya wilaya, kamati ya uendeshaji ya wilaya CMT, pamoja na wale wadau wetu wote, baraza la wazee, walemavu pamoja na CHWs. Kwa hiyo na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa itakuwepo. Katika mkutano huu kutakuwa na mawasilisho mbalimbali ambayo yatatolewa na wataalamu mbalimbali kuelezea taratibu za huduma ya afya, lakini wapo wadau kama ofisi ya polisi ambao watatuelezea maadili pamoja na makosa ya jinai ambayo mtumishi wa afya anaweza kufanya. Kwa hiyo mkutano huu unaleta tija kwa sababu ni mkutano wa kwanza katika halmashauri ambao tumeanza kufanya, na lengo kuu la mkutano huu ni kuonyesha kundi husika na kuonyesha wanakyela pamoja na serikali kwa ujumla ni nini idara ya afya Kyela inafanya, ni nini tumefanya na malengo yetu ni yapi. Huu pia kutakuwa na mawasilisho ya lishe, afya kinga, lakini pia tutakuwa na wasilisho la magonjwa yasiyoambukiza. Lakini katika wilaya ya Kyela, mojawapo ya ajenda za mkutano huu kwenye afya ya kuzuia magonjwa yasiyoambukiza, tunaandaa mwezi wa 11 kunakuwa na wiki ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo wilaya ya Kyela tunaandaa marathon idara ya afya ambayo itakuwa ni afya marathon. Tutafanya mwishoni mwa mwezi wa 10, ambayo itakuwa ni mojawapo ya maadhimisho ya magonjwa yasiyoambukiza itakayosaidia kuendelea kukinga wananchi wa Kyela na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini wilaya ya Kyela imepakana na nchi jirani ya Malawi, ambao wananchi wa Malawi wanapata huduma zetu za afya katika wilaya yetu. Hivyo kwa mkutano huu tutakapoendelea kuboresha, naamini hata nchi jirani itanufaika na huduma bora za idara ya afya katika wilaya yetu ya Kyela. Mkutano huu tumeufanyia katika fukwe za Matema Beach kwenye ukumbi wa mikutano wa Palazzo Hotel, ambapo sababu ya kufanya mkutano huu maeneo haya ni kwa sababu watumishi wa afya na watumishi kwa ujumla huwa tuna changamoto sana ya msongo wa mawazo, lakini tukaona tukija maeneo haya baada ya mkutano na tukiwa tumeshapata elimu ya afya ya akili ambayo ni mojawapo ya wasilisho, wananchi watumishi wakaja pande za fukwe, ni mojawapo ya tiba ya afya ya akili kwa kuwa katika mazingira ambayo ya ufukweni. Kwa hiyo kwa wilaya ya Kyela tumebarikiwa kuwa na ziwa zuri na fukwe safi ambazo tumeona tukifanyia maeneo haya itasaidia hata watumishi watarefresh wakitoka kwenye mkutano, kazi zitakazofanyika zitakuwa zinafanyika katika tija iliyo.